Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu wapenzi, wanafunzi wangu, wafuatiliaji wa video zangu. Okay, leo nimependa kuwaletea somo. Sikutaka siku ipite pasi na kuwaletea somo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amenijalia, nimeleta somo jingine. Lakini pia somo hili ningependa kuelekeza kitu kimoja ama kuelezea kitu kimoja, japo nazungumzia mti ambao kwamba unatibu shida mbalimbali, hata wakati wa mwaka juzi wa ndani ule kulipoingia kikungunya, basi watu waliukimbilia sana. Ni mti adhim sana. Lakini leo nipo katika mbegu, leo nipo kwa ajili ya kuzungumzia mbegu za mti huu, mti ambao kwamba wenyewe ni mpapai. Tunazungumzia mpapai. Mpapai huu ukizichukua mbegu zake zinatibu tatizo la malaria sugu, lakini pia zinatibu homa ya ini, zinatibu pia pressure. Lakini leo tuko katika kuzungumzia tatizo la uume mdogo, yaani tatizo la uume mdogo, uume mdogo. Ikiwa una maumbile madogo, basi leo nakuletea tiba hii. Chukua mbegu hizi zisage, pata unga, kisha unga huo chemsha maji ya vuguvugu, utie kijiko kimoja, lakini maji yasizidi lita 2. Utakuwa unanawa asubuhi, mchana na jioni. Unatumia kunawa kama kwa dakika 5 mpaka dakika 7. Unanawa, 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 unanawa asubuhi hiyo, alafu ufuti, unanawa tena mchana, ufuti, lakini pia unanawa jioni. So kama we ni mtu uko busy, utachukua mbegu hizi uzisage upate unga, unga wake changanya na mafuta ya zait, alafu kisha huo unanawa asubuhi, unajipaka mafuta ya zait, si kujipaka bali utakuwa unajimasaji kidogo kama kwa dakika 5 mpaka 7 mpaka 10 hapo. So unatoka asubuhi unaelekea kazini, lakini jioni ukirudi unafanya tena, unanawa na ile dawa, unajipa time kidogo after kama 5 minutes, alafu kisha unajipaka yale mafuta ambayo unajimasaji kidogo pia after unalala bila kufuta. So pia wakati ukifanya hivyo utakuwa umepumzika kufanya mapenzi, utakuwa umepumzika kama a few days tu hivyo, sipumzike sana, kama after 7 days unaweza ukafanya huku ukiendelea na hiyo dawa inshallah. Nimependa kuwapatia faida inshallah. Nitazungumzia tena hili somo, lakini nitazungumzia kwa ajili ya mambo mengine inshallah. Wabillahi tawfik. Wale mliofunga nyote, Mwenyezi Mungu awajalie somo makbuli inshallah. Wabillahi tawfik.